Za timu, lakini itambulike kwamba hakuna sheria duniani chini ya mpira ya kulazimisha mchezaji akatumikie timu hata kama ana mkataba. Kwa hiyo mchezaji anaweza akasaini mkataba leo na akaamua kuuvunja kesho, hata kama ulikuwa miaka 5, sawa. Ila kama timu itakuwa inapinga, only avenue ni kupeleka kesi walipwe fidia, lakini specific performance, kumwamrisha mtu akatumikie timu au hata kazi, hata mwajira wako, hairuhusiwi chini ya katiba yetu, hairuhusiwi kwenye mpira kabisa.
Unadhani Yanga kipi kinawapa nafasi hiyo ya kung'ang'ania kwamba Feisal lazima acheze?
Sogeni kidogo, inatosha.
Hilo sizijui, hilo silijui, hilo silijui.
Hebu sogea bwana.
Hiyo nimeshawaambia ili sheria zilivyokuwa kwenye mpira, sheria zilivyo kinchi, basi.
Hebu sogea. Basi inatosha. Jamani.
Sasa
Kwa hiyo tutajaribu kufanya mazungumzo ya kuelewana. Tunaendelea kwa maslahi mapana, kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi yetu.
baina nyinyi na Yanga.
Ili swala tutatafuta uvumbuzi, lakini iwekwe wazi kwamba mchezaji, mfanyakazi hawezi kulazimishwa kuchezea sehemu ambayo hataki, hawezi kulazimishwa kufanya kazi ambapo hataki. Wewe unatoka wapi? Bongo News. Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Jembe Sport. Nyundo.
Wote nyie mmeajiriwa. Kesho mkisema hamtaki, hawezi kulazimishwa.
Madam, unaweza kugeuka kidogo ili
Hakuna mtumwa. Hapana jamani, sasa imetosha, nimewaambia wazi, nadhani mmeelewa.
Sogea bwana, zuia mlango jua kali.
Lakini Yanga wanasema kwa nini asipate vile vipengele ambavyo walitoa kwamba akitaka kuondoka aende klabuni na wamalizane?
Bado hujanielewa. Si nimefafanua? Nimefafanua kwamba kila binadamu ana haki ya kufanya kazi anapotaka, si ndio? Na endapo hataki, kama kuna vipengele mchezaji amevivunja, sheria pekee inayoruhusiwa ni kwenda kuomba fidia, mchezaji alipe fidia kwa kuvunja mkataba kabla ya muda hujakwisha. Basi, sijui mmenielewa? Mmeelewa?
Lakini maongezi yako ya mwisho ulitoa kutuambia kwamba TFF ndio wenye mamlaka kuvunja mkataba na mchezaji na sio.
Ndo kanuni.
Kanuni,
Sasa leo kanuni hazifuatwi.
tarehe imebadilishwa. Hilo sasa mkaulize TFF kwa nini wamepeleka shauri mbele.
Umewahi kusimamia kesi nyingi. Kesi hii unaona ina ugumu zaidi wa kesi ambazo umewahi kusimamia?
Nimefafanua kitu kimoja. Dunia nzima wachezaji wengi nimewasimamia, kutoka Eboué, Wilfried Bony, kina Yannick Bolasie, Msuva. Sheria hizo nchi zote ni moja ya FIFA. Wanafata sheria za FIFA kwamba mchezaji endapo hatakuwa hana furaha ya aina yoyote anaweza kuvunja mkataba wake kwa sababu na bila sababu. Sijui unanielewa? Endapo mchezaji ataona ameonewa ama timu ameonewa, njia pekee ni kuomba fidia na sio kulazimisha mchezaji akatumikie sehemu ambayo ameshasema hataki.
Ila wamesema wapo tayari kwamba aondoke, aje pale wasaini aondoke.
Umenielewa? Sasa bado hujaelewa tu ama si mmeelewa?
Sawa,
Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi, sawa, mimi mwenyewe binafsi ninawaomba Yanga, naomba Yanga wakae. Mimi kwangu mlango uko wazi, kwangu mlango uko wazi, sawa na sana sana, na wachezaji wengine huko huko, lakini kitu cha haki unajua lazima iwekwe wazi.
Mlango uko wazi kwako. Na nakuelewa wewe na Yanga mko karibu kabisa. Kwa nini sasa nafahamu hilo?
Hapa hajaonewa Yanga, hajaonewa Feisal, wameshindwa. Ni kama ndoa, mnapendana, kesho mnashindwana, mnaachana, lakini mwachane kwa nini? Kwa wema. Kwa hiyo hapa lililokuwepo ni kukubaliana tu, hataki basi.
Milango iko wazi, tuambie milango gani?
Lakini mimi kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi yangu, unanisikia, ni kwamba ili swala liishe kwa amani. Lakini na nyie waandishi mnapochochea kwamba lazima arudi, sheria ziko wazi kwamba sio lazima arudi. Sawa, sisi kama wadau na wasimamizi tunapenda amani na tunapenda mpira wetu uendelee mbele. Mimi ndoto zangu nisimamie wachezaji ambao Kama wale ambao wanawasimamia nje, wachezaji wa hapa wawe kama kina Drogba, kama kina Sadio Mane. Lakini inabidi tuweke mapenzi yetu kwa mpira na wachezaji wetu wa ndani. Unanielewa? Hapa linalogombaniwa silione. Sheria ziko wazi za nchi na za football. Ambapo hutaki kutumikia, Feisal anatakiwa aadhibiwe kama kuna kosa alolifanya, aadhibiwe.
Na mko tayari?
Kama kosa amefanya, kama kosa lipo lazima aadhibiwe, na kama hana lazima achiwe. Ndio maana hapa anatakiwa asikilizwe. Unanielewa? Asiporidhika na hapa kuna kasi.
Na mtaenda kama msiporidhika.
Sasa mimi siamini kwamba sheria itavunjwa, sijui unanielewa? Sheria nimeshawaambia, kanuni ya 74 mchezaji anaweza kwenda TFF akaomba mkataba wake uvunjwe. Yataangaliwa sasa unavunjwa na kitu gani anatakiwa kifanyike, sawa? Kama ni kulipa fidia.